Atakuwa ndo key holder wa haya key speaker wa haya mazungumzo ambaye angekuwa Aunty G, tukiwa tunamsubiri Sama. Ngoja nimpandishe pia Mtanzania. Mi waga sio key speaker, mi waga ni debater, mi napenda kudebate. Lakini kuongoza debate waga ndo kitu kimoja ambacho mi nashindwa kabisa. So ningependa kusema kwamba sasa hivi tuna wiki chache ama tuna siku chache mpaka tarehe 25, na mimi mwenyewe nimeona nitajicho kwa sababu nina tablet, nitakuwa nafungua hii live, alafu ningependa watu ambao ni baadhi ya moderator mnakuwa mnaingia alafu mnaicontrol live, mi hata nikiwa niko kazini it just go on and ikishushwa mtu ananiandikia message nikiwa kazini naipandisha na kazini, yani mpaka kieleweke. So from now na ningependa kusikia strategy ambazo mmeziona nyie GenZ na vijana na Watanzania kwa ujumla tunafanyaje tarehe 24 usiku, kwa sababu nimeona watu wanasema maandamano yanaanza tarehe 24 usiku alafu yanaamkia tarehe 25 asubuhi non stop. Sasa ningependa tujadili tuwe wote tuwe tunaongea again, tuongee lugha moja zinazofanana. Maandamano yanaanza tarehe fulani usiku wa kuamkia tarehe 25. Hakuna kutaja location, hakuna kutaja maandamano ni kama ya tarehe 29. Maandamano yanaanza pale mnapotoka. Kengine, boycott wasanii. Yaani acheni kusupport wasanii sasa hivi, wanataka kuuza show za Disemba. Acheni kusupport wasanii, boycott wasanii. Yaani kwanza hata ikiwezekana kwenye hizo show zao mnaenda na mnalazimisha kuingia bure. That's the point, kwa sababu wamekataa kutusemea ishu zinazotuumiza sisi kwenye jamii, na sasa ni sisi kuwaonyesha kwamba hivi vitu vinatuumiza sisi. Sasa ningependa nimwachie Trump alafu aje si veteran C6, alafu naomba nani natamani Sama arudi ili nimwachie awe nini naitwa key speaker wa hii ama Aunty G, kwa sababu vijana mna nguvu kubwa yani mi nakuwa overwhelmed, yani mna nguvu kubwa na natamani nguvu ikue kwenye ground pia, yani iwe the same jinsi tunavyofanya kwenye TikTok na kwenye ground iwe the same. Cha kukumbusha zile live za mamluki kule, wakianza kuongea masuala ya kuja kutuvamia huku, naomba mwende mpeleke nguvu, block, report, washushiwe na wao, yani tuwaonjeshe dawa wanaotupa sisi na wao wakafeel the same way. Kama wana respect right of speech na right of expression, watuache bila kutu report, na sisi tutawaachia live zao bila kuturipoti. Na sisi hatuendi kule kwenda kuwabugdhi, wako kule na watu wao, ndio wanafanya vitu vyao. Hiyo ni right yao kama Watanzania, na hii ni right yetu kama Watanzania kudai haki zetu za msingi kama Watanzania na kama vijana wa Tanzania na kama wanawake wa Tanzania, kama watoto wa Tanzania. Kwa hiyo everyone aplay timu zake, yani kila mtu acheze ama apambane vita vyake, period. So wakiwa wanatuingia hapa na kule wakifungua, kama wanatuma watu waje waturipoti, na kule nendeni mkaripoti akaunti zao zishushwe, live zao zishushwe. So Trump karibu, and then veteran hiyo yenyewe ndo mtasemeshana hapo. Ukimaliza unamwachia mic veteran C6, alafu muendelee. Alafu kitu kingine nimeona comment nyingi za mimi jamani, achaneni na personal life yangu ni tough, yani achaneni nayo kabisa. Movement yoyote ni watu. Tukianza kusema huyu asiongee, huyu asifanye hivi kwa sababu huyu yuko hivi yuko hivi, tuachane na huo ujinga, hatutafika. Movement ni watu, we need people as much as we can. Wale malaya, watu gani, sijui mavitu gani, we need people as we can. Movement ni watu. Narudia, kwenye philosophy inasema movement yoyote ya nchi ya mabadiliko inahitaji watu. That's the only time tunaweka differences zetu pembeni. Tukisema eti veteran sijui yuko hivi hatumtaki huyu Trump yuko hivi asiseme, tunajirudisha nyuma sisi wenyewe. Alafu personal conflict za sisi kwa sisi zisiruhusiwe kwenye hizi movement. Jamani wa Tanzania, ni muda wa kuweka tofauti zetu za kitamaduni na za kidini. Tuliweza kwenye za kidini, sasa za kitamaduni pia tumeweza, basi hata za kitabia tuziweke chini tu. Mbaya wetu ni serikali na wanatumia weakness yetu kutusambaratisha sisi kwa sisi. Tusikubali Kuwekana chini kwa sababu ya utofauti wetu wa kiitikadi, wa kidini, wa kitamaduni, wa kitabia. Movement ni watu. Movement ni watu. Mimi sitaki niwe kwenye rekodi kwamba huyu alikuwa mpambanaji ndio maana Tanzania imepata uhuru. Sitaki. Ninachotaka ni kwamba hii nchi ikombolewe kwa njia yoyote. Yaani hata sasa hivi wakisema veteran ndo alifanya hii movement, mimi ni shangwe tu, nitapiga makofi ili mradi tumetimiza wajibu ambao tulikuwa tunakipigania. Haya maswala ya wewe sijui ni malaya usifanye hivi, wewe sijui ni msenge usifanye, tutarudi nyuma, na ndo wanachokitumia kuturudisha nyuma. Nawaambia ukweli, ndio wanachokitumia kuturudisha nyuma. Mimi ishu zangu haziinfect mtu yoyote, hazikuinfect wewe veteran. Ishu yangu mimi hazimuinfect Trump, Jacqueline ama Mtanzania. Ishu zangu ni ishu zangu. Nitakuja kufa nitaenda kumjibu kwa Mungu wangu huko. Wewe hapo, mimi ishu yangu haijakukatia maji, ishu yangu haijaua wale watu, ishu yangu yani, tuondoe utofauti zetu ambazo hazi make sense. Kikubwa hapa, the big fish to fry ni serikali. Hakuna malaya alienda akapiga watu bastola. Hakuna malaya alisema kwamba huyu atekwe. Hakuna mtu, yani kinachofanyika hapa ni kwamba wanatafuta weakness point yetu. Sasa na sisi tukizama kwenye ile weakness point kama Watanzania hatutaendelea. Na waomba hivi, huu ni muda wa kuziba masikio. Ukisikia mtu huyu mtu ni fulani yuko hivi, msimfuatize, ziba masikio. Mimi sitaki niwe kwenye kitabu, sitaki kuwa kama Bibi Titi ama sijui nani, sijui useme hawa watu, yani wale ambao wanaonekana ndio movement ni ya kwao ni sawa. Yani hata kama usikue kwenye movement ya ukombozi, ukisema unataka uje uwe kama mmoja wa mashujaa waliokomboa nchi, kemea hiyo roho, ni mbaya, hiyo ni roho ya ubinafsi. Hata kama usipokuwa kwenye orodha ya watu waliopigania nchi ni sawa, lakini bora tumeweza kufanikisha tulichokuwa tunakipigania. Period. Karibu Trump, and then mtagawana mic, alafu naomba nimpandishe key speaker and then mimi nijimute.
Asante, naomba mpandishe Nkobe ako hapo chini pia, kabla niendelee. Nkobe ako hapo pia, naomba kupanda. Sana sana dada yangu kwa hekima, mambo ya hekima sana kabisa, umeongea kwa hekima kubwa sana, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni dakika 3 tu. Naomba pia nimsalimie kaka Veteran na kuona kaka Veteran 6, Mungu akubariki. Naomba niende kwenye pointi zangu tatu. Pointi zangu tatu. Tatu. Namba 1. Naomba kuna kijana mmoja ameniposti pale Facebook na ametagi polisi ya kwamba waje kunikamata kwa sababu ya kusimamia haki. Huyu kijana wa UV6, Uvccm ametagi polisi waje kunikamata. Mimi naomba hivi, njoni munikamate, kwa sababu haya ambayo tunayaongea ni ya haki na ya wazi. Hakuna asiyejua kwamba nyinyi ni wauaji, hakuna asiyejua kwamba nyinyi polisi ni wabakaji, hakuna asiyejua nyinyi polisi ni watekaji. Hilo lipo na lipo wazi, dunia inajua, Watanzania tunajua. Kwa hivyo huyu kijana nimemhurumia kwa sababu gani? Naomba nimpatie kwa sababu nimemhurumia. Kwa nini namhurumia? Kwa nini namuonea huruma? Namba 1, CCM hawana rafiki. Wale mkurekodi mrekodi. CCM hawana rafiki. CCM hawana rafiki. Ni mfano wa kununua tissue dukani na uende chooni ukapanguzia choo ukatupa pale chooni. Hao ndio CCM. Hao ndio CCM. Umenunua tissue kwa hela zako, umeenda chooni, umemaliza haja yako, umetupa pale chooni, umejipanguza pale, baadaye umeitupa pale chooni ile tissue. Sasa hao ndio CCM. Hao ndio CCM. Ninarudi hivyo, wewe kijana ambao umenipost na wewe ni kijana mdogo sana. Wewe ni kijana mdogo sana. Lakini naomba nikwambie, CCM watakuto, mimi nitakufa. Mimi nitakufa kwa sababu nilisimamia haki. Umewaita polisi waje kunikamata waniteke. Na mbaya zaidi, nikasoma comment section. Wanasema huyu Trump ni mwanawari, ni mrembo sana. Ana sura ya urembo jamani. Polisi mmechelewa kumpelekea upwiru, kumpelekea moto. Mimi wananiita mrembo. Mimi wananiita mrembo. Mimi ina maana kumbe jeshi la polisi kweli linapelekea wanaume moto. Mimi naitwa mrembo kweli kwa sura yangu ya ajabu. Mimi naitwa mrembo. Jambo la kushangaza ndugu zangu.
Jambo la kusikitisha ndugu zangu, ya kwamba polisi wanawapelekeaga wanaume moto. Leo ndio nimejifunza, kumbe wananitafuta kwa lengo la kunipelekea moto mimi, kwa sura yangu hii ya hasira. Sura ilivyo ajabu, sura ilivyo ajabu. Sasa hapo ndipo mjifunze ndugu wa Tanzania, tuna jeshi la aina gani, tuna watu aina gani, na tuna kikundi cha aina gani? Wewe kijana, naomba nikusaidie. Hao polisi wanakutumia, hao polisi wanakutumia. Mwisho wa siku mimi nitakufa, nitakufa. Mimi siogopi kufa. Labda mimi nao huruma tu ni familia yangu tu na mke wangu na watoto wangu. Hata mke sina huruma naye, hata mwanamke wangu sina huruma, maana mke wangu anaweza olewa, watoto wangu tu ndio anaweza kuwa na huruma nao, maana hao ni vijana wangu wawili, hao tu ndio anaweza. Lakini kuhusu mimi kufa, siogopi kufa kwa kutetea haki, na nitasimama. Naichukia CCM, naichukia CCM, naichukia CCM, I hate CCM, naichukia. Mume wa watu 10,000, mume wao watu 10,000, niwapende. Mimi nitakufa, lakini sauti yangu itazidi kuzungumza, sauti yangu itazidi kunena, sauti yangu itazidi kuzungumza kwamba nilisimamia haki, nilisimamia haki, nilitetea haki, siogopi kufa. Na mimi naomba niwaambie hivi, mliwaua vijana 10,000, watoto 10,000, mimi mmoja sio shida. Na nyinyi ambao mnanisikiliza Tanzania, pazeni sauti. Ni mnataka mniambie kwamba mumesahau Humphrey Polepole kwa haraka hivi? Kwa sababu nimejaribu kuingia kwenye mtandao wa kijamii, hakuna Mtanzania tena anayemposti Humphrey Polepole. Hakuna kijana tena anayemposti Gwajima. Hakuna kijana anayemposti Mdude. Hayupo mtu yoyote, hayupo mtu yoyote anayemposti Mdude. Ina maana mmesahau sauti ambazo ni za haki, mnazisahau kwa haraka hivyo. Sauti za haki mnazisahau. Watanzania nauliza hivi, sauti za haki mnazisahau? Leo hii mimi mnafanya hata watu ambao wanazungumza kwa haki wataogopa kuzungumza, maana Watanzania hawapazi sauti, maana Watanzania hawaongei, maana Watanzania hawazungumzi. Ina maana sauti za haki zitazidi kunyamaza, kwa sababu wanaona kwamba Watanzania hata tukiwapigania hawatusikilizi na wapo upande wetu. Ninaomba tukimaliza mazungumzo haya, kila Mtanzania aposti Humphrey Polepole, kila Mtanzania aposti Mdude, kila Mtanzania aposti Gwajima, kila Mtanzania mposti. Kwa nini? Hao ni watu ambao wamesimamia haki. Leo hii mimi nikitekwa kama hao ambao wametekwa tumewasahau kwa haraka hivi, sembuse mimi mtoto wa maskini. Watanzania tukubali tupate sauti zetu kama Wakenya, tupate sauti zetu kama nchi ambazo zimeendelea. Tuache kubeti Simba na Yanga, tuache ushabiki, tuamke. Na mimi naomba niwaambie nikimalizia, naomba niambie kijana, kama CCM walikuwa na uwezo wa kumteka balozi, kumbuka Humphrey Polepole ni mwana CCM toka akiwa mdogo, mama yake CCM, baba yake CCM, wamemtengeneza yeye, wamemlea yeye, wamemkuza hao CCM wamemkuza yeye. Sembuse wewe kijana mpumbavu ambaye umezaliwa leo huyu VCCM, ambaye baba yako ni maskini, hata hana baiskeli, hata pakulala hana. Wewe mwenyewe hata una nyumba pakulala, unalala kwa shida, kitanda kinalialia choko choko. Kitanda kinalia choko choko. Wewe sembuse wewe. Sembuse wewe, kama balozi anatekwa, analipwa milioni 700 kwa mwaka, sembuse wewe ambaye mshahara wako wenyewe ni 50,000. Sembuse wewe, UVCCM watakutumia vibaya. Na sisi ambao mnasema tufe, tutakufa. Lakini nye, sisi tutakufa kwa sababu tulisimamia haki. Lakini nye, mtakufa kama umbwa. Mtakufa kifo cha aibu. Maana CCM hawana mwema, CCM hawana jema. Mimi naambieni ukweli, CCM hawana jema. Nawaambieni ukweli, CCM hawana jema, hawana mwema. Watakutumia, mwisho wa siku watakutupa kama takataka. Mwisho wa siku watakutupa kama umbwa. Mwisho wa siku watakutupa, watakuwa kama umbwa. Wamemkamata balozi wa Cuba. Wewe ni nani ambaye hata babako hata no, ni babako ni mwenyekiti wa kijiji, babako tu ni kiongozi tu. Sikiliza, huyu ni balozi wa Cuba. Tunaongelea balozi wa Cuba, sio balozi baba yako ambaye anaombaomba pale mitaani tu kwamba hela za michango. Akiwa amepata cheo kikubwa sana, apate cheo kikubwa sana cha mazishi. Unanielewa vizuri? Sio hicho cheo. Tunaongelea cheo cha balozi wa Cuba anayelipwa bilioni milioni 700 kwa mwaka. Sio baba yako mwenye anatembea tembea tu hana hata viatu.
Wewe UVCCM sikiliza, hatuogopi. Tutapambana kwa taifa letu. Tutapambana taifa letu. Leo hii tazama, mimi nimezaliwa mkoa wa Mara. Hii ni damu ya Kikuri inazungumza. Nimezaliwa mkoa wa Mara. Nenda Mugumu Serengeti, penye kuna mbuga za wanyama, kuna tembo, kuna simba, kuna kila aina ya mnyama. Kuna Mtanzania analala kwenye nyumba ya nyasi. Hela za watalii zinaenda wapi? Hela za watalii, wale wakaaji wa maeneo yale wananufaika nini na utalii? Wananufaika nini? Wanapata faida gani kwa fedha za utalii? Wanapata faida gani? Wanapata faida gani? Wanapata faida gani? Wanapata faida gani mura? Wanapata faida gani mura? Wanapata faida gani mura? Nauliza, wanapata faida gani? Wanapata faida gani? Wanapata faida gani? Hamna faida wanayoipata zaidi ya kulala kwenye nyumba za nyasi. Zaidi ya kulala kwenye nyumba za nyasi, wanaumwa na kunguni. Zaidi ya hayo maisha na kutembea masafa marefu kwenda kutafuta shule. Watoto wanatembea kwa miguu kilomita 20 ndio shule waipate, na shule yenyewe wanakaa kwa matofali. Shule yenyewe madawati ni matofali, hamna madawati, hamna viti, wanakaa chini wanatumia matofali. Vitabu hamna, hamna walimu. Mwalimu mmoja anafundisha madarasa 5. Tunakuja kutambua upumbavu kwamba eti UVCCM tutatetea haki. Watanzania, wazungu wanatuonea wivu. Wazungu umbwa wewe takataka. Wazungu mzungu anatuonea wivu gani? Wazungu wanaleta hela, wanatoka nje za nje, wanaleta hela za utalii Tanzania, wanatuonea wivu gani? Unajua ni shilingi ngapi ambazo zinaingia Tanzania kwa mwaka kupitia wazungu? Kupitia wazungu. Leo ndio naomba niwaambie sasa mzungu ni nani? Mnisikize vizuri. Mzungu ambaye wanasema si mzungu mweupe kwamba anatuonea wivu. Anayetuonea wivu ni mzungu mweusi anaitwa CCM. Ni mzungu mweusi anaitwa CCM ndiye anatuonea wivu madini yetu. Anatuonea wivu kwa madini yetu. Huyo ndio CCM, ndiye mzungu mweusi. Sio mzungu mweupe. Mimi leo ndio nimepata picha huyu mzungu ni nani wanamzungumziaga? Mzungu anayetuonea wivu ni CCM, kwa sababu wamekalia madini yetu, wamekula madini yetu, wameishi kwa madini yetu, tunateseka. Hata kuvaa kubadilisha chupi ni shida. Wake zetu wabadilisha hata chupi. Uniishi na mwanamke hata nguo ya ndani habadilishi. Habadilishi. Habadilishi mura. Habadilishi. Tumepumbavu hapa. Sasa upumbavu. Hii nchi ni yetu sote. Nchi sio watu wachache wachache tu. Eti wake zenu wanajipaka mafuta mazuri. Wake zenu wanajua kuishi maisha mazuri. Wanakula mikate sijui na Blue Band. Wake zetu wanakula mengo. Mengo. Viazi vitamu. Haiwezekani mura. Haiwezekani. Wengine unakuta umelala na mwanamke, uko na mwanamke hata kitandani unanuka kweli kwa sababu ya maisha magumu. Unasikia mtu mke wangu ni mchafu, mke wangu ananuka. Sio kwamba ni mchafu, ni maisha. Ni maisha. Ni maisha ambayo CCM imeweka watu, ni maisha. Ni maisha. Ni maisha. Kwa hiyo utaambia pumbavu kwamba eti oh, tunaona hivyo gani? Tunaona hivyo gani? Wengine watoto, tazama watoto wa maskini. Hawana uwezo hata Christmas inapokuja hawajui watakula nini, hawajui watavaa nini. Wazazi wana mawazo. Kwa kutuambia pumba, hii nchi ni yetu. Kama kutetea haki, kama kupigania haki kutasababisha tuonekane adui, ngoja tuitwe maadui. Mimi Jacob, mimi Trump, ngoja nife. Ngoja nife. Na nyinyi visemu nikifa, eh? Si mnasema mimi ni mrembo, sijui mimi ni mrembo, mnataka mnipelekee moto. Jaribuni. Nakosa kula wiki nakosa nakula chakula wiki 5 alafu siendi chooni. Alafu mnajifanya unajua kupelekea wanaume moto. Jaribu moja mnipeleke moto. Ninawatolea bonge la bomu. Bomu na waachilia piu. Bomu moja ile. Shanga. Upumbavu nyinyi. Jaribuni muone. Wiki na yani mnaniinamisha. Mnainamisha na mimi nawatolea bomu la nuclear. Nakufa kishujaa. Nakufa kama mwanaume. Siogopi upumbavu. Sote ujinga, hii ni nchi yetu bana. Hii nchi ni yetu na mpaka hata sio wenyewe tufurahi. Watoto wa maskini lazima tufurahie katika nchi yetu. Mtoto maskini ajisikie kwamba Tanzania ni yao. Unajua kwamba Tanzania sasa hivi mwananchi wa kawaida kwa siku angekuwa anaingia na hela sio chini ya 400,000 kwa nyumba. Sio chini ya 400,000 ya Tanzania kwa nyumba.
Mwananchi wa kawaida, migodi ya dhahabu. Leo hii Watanzania wengi wanafanya kazi Kenya. Tazama jirani, mimi nadhani nyinyi sio wageni mitandaoni. Tazama majirani wetu Kenya, wanaitwa Watanzania viwete. Wakati Samia amechokoza wa Kenya, Wakenya walikuwa wanasema kwamba Samia, fata viwete vyako, fata viwete vyako hapa Nairobi. Sisi tunaitwa viwete, sisi tunaitwa viwete. Tanzania ambayo ni tajiri, Watanzania tunaitwa viwete kwenye nchi za wenyewe, viwete. Nauliza hivi, tunaitwa viwete eh? Watanzania wanaishi sisi ni mayatima tu. Nisiongee sana maana nina uchungu, nina maumivu, nina uchungu sana. Lakini wakati umefika tupiganie taifa letu na wapambanaji tupiganie nchi yetu. Tusikubali upumbavu, tusikubali ujinga katika nchi yetu. Hatutaitwa viwete katika nchi za wenyewe. Tunaenda Kenya ni kama tunaenda kuombaomba. Kenya wana hata Tanzanite, wanatuzidi kimaisha. Fedha yetu haina nguvu, pesa yetu haina nguvu. Tunatuambia ujinga tu mwanetu. Msilete ujinga mra, msitutishe bwana. Vita ni vita na kama ni kufa tufe wote. Msilete ujinga. Na wewe naongea kwa uchungu kwa sababu ni wakati umefika nchi yetu ya uhuru. Wenye kunifollow mnifollow na msiponifollow bado ni sawa. Ila mimi nondo zangu nazipiga pale pale. Ni kwamba tarehe 25 tunakuja mkesha, hatuji vita. Mwamposa, naomba nije unipe maji ya upako. Si mnapeleka maji ya upako, mimi nakuja unipe maji ya upako. Maji ya upako. Mninene kwa lugha ribabazika ya baba sakaya ribaba sakaya. Nakuja. Nakuja na ibaka sakaya baba sakaya yenyu hiyo. Limasaka tunakuja. Tunakuja mkesha. Tunakuja kumwomba Mwenyezi Mungu. Na katiba inasema kuna uhuru wa kuabudu. Kwa hivyo hata nyinyi ndugu Waislamu tunawaalika usiku, si wa Kristo, tunawaalika warokole ambao tunaomba mpaka sasa wote tunaalikana. Twende kwa Mwamposa tukaombe tupate mafuta maji ya upako tu, tupate neema ya biashara. Tunakuja huko. Msitutishe bwana. Asanteni sana ndugu zangu. Sitaki niongee sana maana mengi ni sumu. Lakini naomba niwaambie hivi, mnatuogopi. Sisi ni vijana ambao tumejitolea kusimamia haki na kusema ukweli. Kakangu Veteran 6 karibu sana. Nina uchungu na maumivu, lakini yule kijana ambaye amenipost, endelea kupost. Lakini nikwambie hivi, ndugu yangu, mimi sitakuguza. Mimi sitakuguza. Lakini Mwenyezi Mungu ataonekana. Wewe umeamua kusimama upande wa CCM, watakufukaba. Mimi sijafilwa, kabla mimi sijapelekewa moto, wewe utapelekewa moto. Si mnataka mimi nipelekewe moto? Mimi mwenyewe, mimi hatumiki na makalio yangu tu, makalio yangu tu nanihurumia, makalio yangu tu nanihurumia. Mimi mwenyewe najihurumia. Mimi mwenyewe tu najihurumia, sura yangu tu ya ajabu ajabu tu. Najihurumia. Najihurumia. Sasa wewe kabla mimi sijafa wewe unapelekewa moto wa kwanza. Anakuambia wewe utapelekewa moto wa kwanza. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Veteran 6.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa sababu vijana tumeamka sio kidogo, na hii nchi ingekuwa ina demokrasia tarehe 29 tuliibeba mapema sana. Ndani ya masaa 3 ilikuwa tumeichukua mapema mno. Sema hatuna demokrasia, ndio maana tunataka tutumie njia nyingine ambayo inaweza ikashangaza ulimwengu zaidi, inaweza ikashangaza ulimwengu zaidi. Si tuseme tu kwamba jambo moja, hakuna kurudi nyuma. Hakuna mbwa tunayemhofia kwenye nchi hii hata mmoja, kwa sababu tuliowaamini wametuona sisi ni kama kenge, hatueleweki. Hatuwezi kurudi nyuma hata dakika moja yani. Mimi niseme tu hakuna kurudi nyuma, na kijana yote atakayerudi nyuma hatukuhesabii kama ni miongoni mwetu. Wewe ni adui yetu tu, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanasupport watu waliouawa. Kama mtu unaweza watu wapo kwenye uchungu mkubwa sana, afu unatangaza show. Watu wapo kwenye uchungu wa hali ya juu, alafu unaweka beri ya kila kona kwenye nchi hii. Hali ukijua kwamba umeingia kwenye hicho kiti kwa kuua watu. Kila kijana wa Kitanzania, niseme tu, kila kijana wa Kitanzania hana sura yake halisi ambayo Mungu amempa. Kila mtu unayemuona kijana ambaye yuko kwenye hali ya maisha ya kawaida, chunguzeni vizuri, hana sura yake. Wote ana sura za matatizo, sura za shida. Fuatilieni hichi kitu. Ndio maana hata mtu akifunga ndoa, akikata mwezi mmoja, akirudi unamuona huyu kweli ameoa. Vile vifedha vya mchango mchango ndio vinakuta vinamfanya mpaka anakuwa ananawiri, anapendeza, anatoka na kitambi. Lakini ukimwangalia kabla hajafunga ndoa kipindi cha michango, utamuonea huruma.
Kwa mimi niseme tu kwamba hii nchi sio ya kukaa useme unasikilizia, hatusikilizi na tuna muda wa kusikilizia. Tarehe 25 tupo kwenye mkesha, lakini kwa sababu ni mkesha wa usiku lazima tujihadhari. Kama mimi natoka mbali na kanisa, yani na kanisa ambalo naenda kusali iko mbali sana, alafu sitakuwa na usafiri wa aina yote. Kwa hiyo lazima niwe, yani niwe nimejipanga vizuri mno kwenye mkesha huo. Na siwezi kutoka tu, japokuwa ni kanisani nitaenda, lakini lazima niweke panga langu mfukoni kwa sababu natoka mbali mno. Na huo mkesha inabidi ni uko mbali mno, nitakuwa barabarani, kuna vibaka, kuna nini. Kwa hiyo lazima nijiandae vizuri kwenye mkesha huo. Kwa na wewe niseme kwamba kwa sababu wanatumia kauli fulani za kusema kwamba kuna vikundi vya watu wachache. Hakuna kikundi cha watu wachache. Wao ndo wako wachache. Yaani wahuni wachache waliojipanga ambao wamelimeza ili wamechukua jeshi na bunge, wamechukua pia na baadhi ya watu wa usalama huko. Ndio kikundi cha watu wachache. Lakini raia wa nchi hii ni wengi mno. Na ndio maana mziki wa tarehe 25 waliuelewa. Na anyway, kama wasingetumia risasi za moto, wangejionea wenyewe kwa macho yao. Wao ni mashuhuda. Wao ni mashuhuda. Na ndio maana wanajaribu kudanganya dunia kwamba jamaa bwana wako hivi, wako hivi, leo wako hivi. Ni kikundi cha watu wachache. Sio kikundi cha watu wachache. Yaani Msigwa aelewe na alitambue kwamba watu wameshaamua kufanya jambo lao. Na kama mtu ameshaamua kufanya jambo lao, basi ni lazima wasikilizwe. Haiwezekani vijana wakae ndo wameamua kuunda jambo lao, alafu wewe ukachukue wazee ukae nao. Watatusaidia nini sisi wazee? Muda wao umeshaisha. Mungu mwenyewe mjuzi wa vitu vyote vya duniani na vitu vyote vya mbinguni anasema nafurahiwa na nguvu za vijana. Wewe ni nani umpinge useme unaenda kuchukua wazee wasikilize? Wewe ni nani? Watakaobadilisha taifa hili ni vijana, sio wazee. Sio wazee. Yaani vijana ndio watakaosimama kwenye nafasi yao. Na mimi niseme tu kitu ambacho tutakifanya tarehe 25. Tunakwenda kwenye mkesha wa kusifu na kuabudu. Lakini akili kwa kichwa, hatuwezi kuiamini CCM hata dakika moja. Hilo lielewe, liweke kichwani. Kuna wapumbavu wachache ambao wanapata fedha kwenye hichi kikundi cha watu wachache hichi kilichopo ndani ya serikali. Wanawaamini, wamewapa fedha, wakae barabarani. Nyie njooni. Nyie njooni kaeni. Yaani katika kipindi ambacho vijana sitegemei kurudi nyuma, vijana sitegemei warudi nyuma, ni hiyo tarehe 25. Hiyo tarehe 25 lazima tukopi ya tarehe 29. Ni kukopi na kupesti. Yaani hatuna haja kuzungumza, oh ilikuwa kukopi na kupesti. Yaani lazima uonyeshe kwamba hii nchi unaipigania wewe. Usitegemee mwanao atakuja kuipigania nchi. Muda wako ni huu na nafasi yako ni hii. Hakuna kurudi nyuma. Kuna baadhi ya vichaa wachache fulani hivi ambao wanafaidika na hii nchi, ambao wanapata vifedha vidogo vidogo. Wanasema kwamba tutunze amani. Amani ya kitu gani? Amani ya nini? Inatusaidia nini amani? Vipi ukawa na amani alafu ukawa una njaa? Yaani wewe. Yaani mtu anakutangazia amani alafu una njaa, unajisikiaje? Mtu anakuambia we tulinde amani. Wewe linda amani hiyo basi alafu tukabidhi hivyo vitu ulivyo navyo. Wewe linda amani. Linda amani alafu tukabidhi hivyo vitu ambavyo ulivyo navyo. Mimi niseme tu jambo moja, tarehe 25, tarehe 24 kuamkia 25, Christmas. Christmas hii inakwenda kuwa ya tofauti Afrika nzima. Yaani itakwenda kuwa tofauti kwa Tanzania. Na Afrika wataelewa kwamba jamaa kule wameamua kusherehekea. Tunasherehekea. Lakini tutakopi ya tarehe 29, ya tarehe 25. Na mimi niseme jambo moja, alikuja mjinga mmoja hapa akatupuuza, akajaribu kutupuoza machungu, akajaribu kutupa mapamba, akatutengeneza tengeneza. Kumbe ametumwa, akaja akatuambia bwana nyie mnatakiwa mwiwe hivi na iwe hivi, kuwe na maandamano ya amani. Tukamsikiliza kwa sababu Tanzania ni mtu wa kusikiliza. Na tukaelewa kwamba bwana lazima tufanye vitu vya amani hivi na hivi, turudi tutengeneze nchi yetu. Lakini kumbe sivyo. Wanasifiana kwenye mitandao, tumewakomesha. Yaani sisi kwa kuwaheshimu wao imekuwa ni dharau kwetu. Sawa, maandamano yamefanyika, lakini wao wameenda, tumetangaza maandamano, wao wameenda kuweka beria kana kwamba hakuna mtu kutoka. Yaani nginja nginja, panga kupanga kupanga, hamna kutoka ndani. Tena ukitoka unapigwa. Sasa tunajiuliza kwamba ni nchi aina gani hii? Unapanga jambo kwa amani, kwa upendo, bila shida yote, Na unaridhisha dunia kwamba nitatoka, lakini sitafanya maandamano ya uharibifu. Lakini bado wanidharau. Unaweka beria barabarani, watu wanapigwa, watu waende hata makazini. Alafu tukitangaza maandamano ya fujo, unakuja unasema kwamba tuone mtu atakayetoka. Yaani mimi niseme, yani katika kipindi, yani ngoja niseme tu jambo moja. Kuna kauli moja inasema hivi, asiyefunzwa na baba yake na mama yake atafunzwa na ulimwengu. Sisi ndio ulimwengu wenyewe. Yaani sisi ndio wale walimu ulimwengu wenyewe kuwafundisha, ndio sisi. Yaani asiyefunzwa baba yake na mama yake atafunzwa na ulimwengu. Sisi ndio ulimwengu wa kuwafundisha. Yaani ngoja niwaambie, CCM hii ndio sisi ndio ulimwengu wa kuwafundisha. Usitegemee utakuja ulimwengu mwingine wa kuwafundisha wa jamaa. Sisi ndio ulimwengu wa kuwafundisha wa jamaa. Yaani unatakiwa wajifunze. Yaani ngoja niseme jambo moja. Sisi tarehe 25 tutakuwepo kwenye mkesha wa kusifu na kuabudu. Lakini kwa sababu tunatoka mbali, lazima kila kijana ajihami. Lazima ajihami kwa namna yoyote, hakuna kurudi nyuma. Huwezi ukaheshimu mbwa wachache. Yaani huwezi, hatuwezi, yaani katika kipindi ambacho inabidi, yaani katika kipindi ambacho tumevurugwa na tumechafukwa ni kipindi hichi. Kwanza ndugu zetu wamekufa, jambo la pili limepandikiza watu wa kipumbavu wamekuja wametudanganya tufanye maandamano ya amani, kumbe ni ujinga mtupu wa kipuuzi, ni kutuchuuza baada ya kuja kutudharau. Alafu baada ya hapo mnatutangazia kwamba eti kuna sio msanii gani anaenda kupiga show. Kudadeki, hakuna show nchi hii. Hamna show nchi hii. Hakuna show nchi hii, bado nchi haijatulia mpaka sasa hivi. Hakuna show, watu wamekufa wengi mno. Yaani usituchanganye kwa maneno machache machache, yani kwamba watu yaani unatengeneza baadhi ya wasanii ambao wanapendwa na watu tuliowapenda kwenye jamii, walete kati kwamba tupigie show tusaulishe machungu. Hatuwezi kumsahau mtu aliyekufa, alikuwa anapambania ile taifa kwa mziki wa dakika 5, dakika 4. Hamna hicho kitu. Huwezi ukatuletea upumbavu kwenye nchi. Yaani huwezi ukaiba pesa nyingi kiasi kile, alafu Rostam Aziz anatembea duniani kununua mpaka magari ya jeshi ya kupiga raia. Alafu uje utuambie tunakaa ndani tunasikilizia nchi. Alafu uje utuambie tu kwamba tulinde amani. Linda amani ya mama yako, sio sisi. Linda amani ya nyumbani kwako. Sisi hatuna mpango wa kulinda amani sasa hivi. Nilinda amani wakati najua kesho kutwa mwanangu anaweza akazaliwa kaja akajiuza kwa sababu serikali haina uwezo wa kumpa ajira. Nalinda amani gani? Dada zetu wanajiuza huko, mama zetu wanajiuza vibaya mno. Nini waweze kulinda familia? Yaani kwa hivyo nchi hii ni yani ni maskini kiasi hicho. Kwamba mtu lazima akajiuze ndo aje kulipa kodi au akajiuze ndo asomeshe mtoto. Huo upumbavu hakuna. Ni sisi yani sisi wenyewe ndo tunajitengenezea hayo mazingira. Sasa imefika hatua sasa mazingira yale tuliyotengeneza tunayavunja. Yaani ngoja nikwambie, hii nchi ni ya kwetu sote, tumetengeneza kwa mikono yetu sisi wenyewe. Na kama ni barabara zimetengenezwa kwa kodi zetu sisi wenyewe. Potelea mbali, tutaivunja vunja, tutatengeneza upya. Si ya kwetu. Wewe ukijenga nyumba yako ni nzuri, ikapendezwa, yani majirani ikawapendeza machoni pa majirani zako. Wewe ukasema bwana, mimi kwa malengo yangu nataka niivunje, nitengeneze nyumba nyingine, watakupangia? Wanajua pesa ulizipata wapi? Sasa usije ukatupangia ukatuambia bwana nyie au sijui nini, kaeni sijui sehemu mlinde amani. Muda wa kulinda hivyo vitu sasa hivi hakuna. Yaani katika kipindi ambacho Tanzania tuna mpango wa kulinda amani ni kipindi hichi. Hatuna mpango wa kulinda amani tena. Kwa sababu tumeshaona amani hii inatufikisha hatua tunaitwa maskini, tunaitwa mbwa, tunaitwa majina yote ya kifedhuli. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya werevu wetu. Yaani unajikuta kwamba una werevu, unajikuta kwamba unalinda amani, unajikuta kwamba unapendezwa na maisha ambayo tunaishi huku. Kumbe ndio unadharaulika sasa. Ndio tunadharaulika. Kwa nini tunadharaulika? Tunadharaulika kwa sababu ya mazingira tunayoishi na mazingira tuliyojitengenezea sisi wenyewe vijana. Sasa kijana wa miaka 70, yani unataka kutupa majibu kwa maswali ya zamani, unataka kutupa majibu ya zamani kwa maswali mapya, au unataka kutupa majibu ya zamani kwa maswali mapya, au majibu maswali ya zamani kwa majibu mapya. Hatuwezi kukubali hicho kitu. Tuambie si mwaka fulani sijui ya nchi tumefanya hivyo. Tunataka hapa tulikoanzia kwamba vijana wamepata elimu, wamejielewa, ndipo tunapotaka kupaanzia sasa hivi. Hatuhitaji kurudi nyuma kwa sasa. CCM ni shetani, narudia tena kusema ni shetani. Umpende atakumaliza, usimpende atakumaliza vile vile. Kuna wanachuo mwaka huu hajapata mkopo kabisa. Yaani ukiorodheshewa idadi ya wanachuo ambao mwaka huu hajapata mkopo, ni wimbi la wanachuo wa kufa mtu. Hajapata mkopo. Wamebakia tu kukaa mtaani kujiuza na kuuza vitu vyao. Yaani ni hatari, ni hatari bro, ni hatari nawaambia ndugu zangu, ni balaa tupu, haifai, haielezeki, ni aibu. Hali ya maisha sasa hivi sio hali, sio ya kuzungumzia mdomoni. Nyewe wenyewe mnapita mtaani mnaelewa, mnaona kinachoendelea.
Tumepata wimbi kubwa sasa hivi la wasajili laini, vijana wadogo tu wanasajili laini mtaani, wengi, group la watu mikoa yote zunguka. Nini Tanzania nani walioko serikalini hawana uelewa wa kutengeneza ajira. Tunaja gani kuendelea na hiyo serikali? Tunaja gani? Wao kila kukicha ni kufanya, yani kutumia mbinu yoyote kuua, kuzima raia asipate namna ya kusema na kuzuia raia asiwe, yani asizungumze chochote kile. Mimi niseme tu hatuwezi kurudi nyuma. Kwa jina Mwenyezi Mungu hatutatishana tena. Uoga tulishauziwaga huko nyuma. Mbona tuliuziwa uoga lakini tarehe 25 tukatoka. Tarehe ile tarehe 25 nani ile tarehe 25 tukatoka. Hatuwezi kurudi nyuma kwa sasa hivi kwa sababu inafika tu inaumiza hivi vitu vinaumiza, vinajaa kifuani, unakupata hasira. Yaani kwa sasa hivi hakuna mbwa yote atakayesimama akasema kwamba wewe ukitoka sisi tutakufa. Sisi injini ya kwetu tutafia hapa. Si kwetu hapa, tutakufa hapa, tutalala pamoja na baba zetu waliolala na babu zetu waliolala. Sehemu moja tutapumzika nao. Lakini kama ni kupona tutapona hapa hapa. Hakuna kurudi nyuma. Yaani hawawezi kutumia nguvu yoyote tena kwa sasa hivi. Kwa sababu kama wewe bado ni kijana, bado unaogopa kufa. Yaani kama unaogopa kufa kwenye taifa lako, mimi nataka nikuhakikishie wewe uko nyuma sana, uko nyuma ya kalenda, uko nyuma ya tarehe. Nataka nikwambie, angalia Misri, angalia Israeli kule. Hawajapoa, ni wa moto vibaya mno. Tanzania wamechomekwa kwenye umeme kila siku. Kwa nini? Wanapambania ardhi yao. Sasa wewe unashindwa kupambania rasilimali zako. Hivi kweli mtu unahamishwa kutoka Arusha unapelekwa Tanga? Eh? Umekaa miaka, umekulia hapo, umesoma hapo, unajua tabia za pale, mazingira pale yamekuzoea, hali ya hewa ya pale imekuzoea. Unahamishwa pap na ng'ombe zako na kila kitu, unapelekwa Tanga, ukakae Tanga. Kwa mtu ule mchagua kwa kura yako. Mbwa kabisa. Yaani ni mambo yanaudhi vibaya mno. Alafu unataka eti yaani mtu ameua watu, alafu anakuja mbele ya hadhara, anasema mkuweza kuwashauri hawa watu. Hana roho ya utu. Rais, kitu cha kwanza, kiongozi yoyote duniani lazima ajue awe na uchungu na watu wake. Kama huna uchungu na watu wake, huwezi kuongoza hilo taifa. Itakuwa ni maneno mpaka unaachia uongozi. Na ndio maana katika kipindi ambacho safari hii hatuwezi kurudi nyuma ni kipindi hichi. Yaani tunampelekea moto mpaka aelewe kwamba hey, kweli nimekataliwa. Yaani asifunzwa na baba yake na mama yake, atafunzwa na ulimwengu. Sisi ndio ulimwengu wa kuwafundisha. Usitupe principles za kukufundisha, tutakufundisha kulingana na nani zetu na sheria zetu. Wala usitupangie. Umetumia juzi tuliweka jeshi na polisi barabarani. Walikaa muda gani? Walikaa muda gani? So walikaa karibia masaa 12 wako barabarani wanaweka beria kila kona. Lakini maandamano tumetangaza nini? Ya amani. Wao wakaweka beria. Wanalinda nini? Wanalindwa na dola. Yaani ni kikundi cha watu wachache wapumbavu tu wamechukua, wamejiorganize, wamekaa pale, wameshapiga hela zao nini? Wakina Kikwete, Angela Kizigha, wakina huyo nani, mpaka wamechukua vijana wadogo kama kina Msigwa wameweka pale mbele, ndio wanaoropoka, wanaongea, wanaongea, wanaongea tu. Ukiongea ili wanaongea, yeah, hamna serikali kwa hivi. Wewe. Chombo gani cha habari kwenye nchi tunachokiamini kwa sasa hivi? Hata wewe Millard Ayo tulikuwa tunamwamini, hatumuhitaji tena, hana habari yote. Yaani kama ameshindwa kuposti maandamano yale, ameshindwa kuposti ndugu zetu waliokufa, atakachokiposti yote ni udaku tu, umbea. Tunamwamini kwenye lipi? Kama akashindwa kuposti mambo yaliyotokea, hali akijua na picha anazo na kila kitu anacho. Mpaka Larry Madowo, mtu wa taifa lingine, kaposti kwa uchungu wa taifa, hajazaliwa hata Tanzania, lakini kaposti. Nini? Kaona uchungu, yule ni binadamu. Wewe Millard Ayo umezaliwa Meru pale, umekuja wamekuinua CCM, wamekupeleka pale kwenye hotelini pale, wamekupa na chumba, umekaa pale unajitangaza mambo yako. Unashindwa kuposti mambo ya wananchi. Ina maana serikali ina nguvu kuliko wananchi. Wakati serikali ndio inachaguliwa na wananchi. Hii Tanzania tunatengeneza Tanzania ya kipumbavu kuliko kawaida, ya kijinga mno, ya kishamba kuliko kawaida. Yaani tunaonekana sisi hatuna maana kabisa, hatuna uwezo wa kuzungumza na wala hatuna nafasi ya kuzungumza na wala hatuna haki kwenye nchi. Hicho kitu hakiwezekaniki na hatuwezi kukubali. Lazima tusimame watu wachache wa kupinga na kukataa hilo swala ili warudi wajiulize kwamba kweli hawa jamaa wameamka. Haiwezekaniki. Ilifika tu mpaka mkuu wa nchi akatuita sisi ni nini? Akatuita sisi ni vipofu, sio akatuita sisi mamburula. Yani mkuu wa nchi akatuambia sisi ni kichwa cha mwenda wazimu. Nini? Kutokana na mazingira tulivyokuwa tunaishi. Yaani tunarudi kwa mara nyingine tena. Na hiyo inaweza ikawa ni balaa kuliko kawaida.
Tarehe 25 si mlikuwa mnapuuzia mkasema hatoki mtu, hatoki mtu. Sasa tumefanya amani. Tumepiga amani ya kwanza tulipiga tukafaulu. Hii ya pili akaja mjinga mwenzenu akatukamwamini kwa sababu sisi ni werevu na ni waelewa. Akatutangazia akasema bwana tufanye amani, tuparadi serikali, tumeelewa, tumekubali. Haya, akatuacha njiani. Tumerudi nyingine tena. Hii nyingine tutarudi tena. Si mlifaulu ile ya kwanza, yale haya ya pili. Mkatukana kwenye platform na tukana mnasema wajinga tumeshadhibiti. Bado hamjatudhibiti. Tutakula na nyie sahani moja. Yaani katika miaka ambayo tunakula na sahani moja. Yaani tumelianzisha, tutalimaliza wenyewe. Hatuwezi kulianzisha sisi, nyinyi mkamaliza nyinyi. Hata dakika moja. Lazima sisi tupambane kwa namna yeyote, vijana. Yaani unakuta mpumbavu tu amekaa sehemu anaongelea mpira. Yaani kijana kabisa mwenye nguvu zake kabisa. Mwanaume kabisa wa Kitanzania anaongelea mpira. Simba na Yanga. Vinakusaidia nini tangu umeanza kushangilia mpira? Tangu umekuwa kwenye kizazi chako na umeanza kutambua akili yako imetambuka, umeanza kuwa na akili timamu, ukashangilia mpira, umekusaidia nini mpira? Utaishi maisha kubeti mpaka lini? Maisha kufuatilia wachezaji. Wewe unamuelezea mchezaji ambaye anapata mafanikio yake, anaishi na mke wake huko nje, anaweza akatua sehemu yote ile kwa mshahara anaopata. Unaenda unamuelezea, unajua Pacome, yes, ni mamako yule, ni babako, ni shangazi yako, ni nani yako yule. Anakusaidia nini Pacome? Nani yule anakusaidia? Ni bora hata ungeshangilia tabia, maana yake inaweza hata ikakutoa hata kiu. Unamshangilia Pacome anakusaidia nini? Kama si ni upumbavu tu mjinga. Ndio maana unakuta hata Msigwa alikuja pale uwanjani, ameshaona kama vijana wengi wa Kitanzania wanapenda mpira. Basi kwenye upumbavu huo huo kwao tuwafuate humo ndani. Ameingia pale Taifa pale. Anamwambia watu haya, mama nataka kuongea na nyie. Mnamsikia anapiga simu. Yaani vijana nao wanashangilia, anapiga kelele. Mwanaume kabisa, mwanaume kabisa, mwanaume. Nazungumzia mwanaume. Unabebwa na vitu vidogo. Unatongezeka na maneno machache machache. Ndio maana vijana wengi wa Tanzania wengi ni mashoga na machoko. Unadanganywa tu na 500,000. Unafumuliwa marinda. Kwa nini? Ugumu wa maisha. Sasa turudi huko. Hatuwezi kurudi humo. Turudi kwenye uhalisia wa maisha halisi. Mwanaume baki kwa mwanaume, mwanamke baki kwa mwanamke. Na ndio maana tunachotaka ni kwamba hivi safari hii hatuna uwezo wa kurudi nyuma kwenye swala hili hata dakika moja. Lazima tupambane kwa namna yote. Lazima usome kwenye uhalisia wako. Hilo ndio tunalozungumzia. Tusome kwenye uhalisia wako na pambana kwenye uhalisia wako. Hii serikali sio ya kuamini hata dakika moja. Usije ukaamini hawa watu. Nataka nikuhakikishie, usije ukaamini CCM hata dakika moja. Wale ni mbwa, ni mbwa kabisa, mbwa. Muda wote anakugeuka, anakufanyia vitu vya ajabu. Na jamaa, ndugu zangu, niwaambie jambo moja. Hawa CCM ni shetani, anarudia kusema. Uwakubali watakuua, uwakatae watakuwa vile vile. Hawana jema. Trump katoka kuzungumza hapa, kamzungumzia Humphrey Polepole. Alikuwa anawapa elimu vijana, baadaye wakaona huyu jamaa anaongea sana, atawapa elimu vijana wengi sana, wakampa cheo kuwa ni balozi wa Cuba. Analipwa milioni 35 kwa mwezi mmoja, milioni 35. Lakini jamaa kwa sababu alikuwa na utu, akaachana na yale mambo. Akaja huku. Unakuta mtu, fikiria tu kwa uchache. Analipwa milioni 35 kwa mwezi, lakini kaachana na kazi. Alafu unakuta wewe umehongwa 20,000 30,000. Unakuja kupoteza watu humu, unakuja kudanganya watu. Umenunuliwa kwa fedha kidogo, unakuja kunyang'anya kudanganya watu humu. Fikirieni hili jambo ndugu zangu. Na ndio maana tunasema hivi, yani kama ni mamluki tukakugundua na tukakuthibitisha, utalipa kwa damu. Na kuhakikishia utalipa kwa damu. Hakuna upumbavu wa kuvumiliana. Yaani ndio maana ngoja niwaambie jambo moja. Fuatilieni hata hizi movie za kizungu wanazotoa. Yaani wakishaunda kikundi fulani ukawa msaliti, yaani adhabu yake ni kifo. Ni kifo. Na ndio maana tunasema hivi kwamba kwa tunakoelekea sasa hivi, unakuja unarupuka rupuka maneno ya kipumbavu. Yaani umekaa kwenu huko umeenjoy maisha. Babako anakupa vile vile vidogo vidogo. Huna hata afya yenyewe, unatembea na magonjwa kibao. Tunatetea hapa watu ambao kwa hospitalini wanateseka. Tunatetea watu ambao wanajifungua kwa gharama kubwa. Tunatetea watu ambao watoto wadogo ambao wanatembea kwa vijijini hata madaftari hawana. Yaani ni laana tupu na walafu unakuja kwa unatetea CCM. Miaka 60 nao wamefanya nini kwenye nchi hii? Miaka 60, miaka 60, umri wa mtu mzima, babu kabisa mwenye wajukuu zake. Wamefanya nini kwenye taifa hili? Wamefanya nini? Magufuli ametawala miaka mingapi? Miaka michache tu. Angalia nchi ilivyotengenezwa. Madaraja yalitengenezwa usiku na mchana. Ambaye alikuwa Tanzania hapa anaweza kanipa ushahidi, anaweza akakataa. Usiku na mchana alikuwa anatengeneza. Alafu mtu mmoja miaka 60 na wamekaa madarakani, wamefanya nini? Mpaka leo kuna shida. Dar es Salaam, jiji kubwa Dar es Salaam, ambao ni mji mkuu wa Tanzania, ambao ni mji mkubwa kwa Tanzania, eh? Wanasema eti kwamba una shida ya maji. Sasa yani hii nchi ni ya wenda wazimu. Yaani ni ya vichaa wengi mno.
Miaka, yani ni ya wenda wazimu mimi nawaambia. Msifanye masiara. Sasa sisi tukikaa tukakaa kimya, tutaungana na wale walio wazimu. Hatuwezi kuvumilia vichaa kama wale. Hatuwezi kurudi nyuma hata dakika moja, hata nukta moja. Tutawapelekea moto mwanzo mwisho, kufa kupona. Hata tufe wabaki au wafe sisi tubaki. Tutaenda nao sani moja. Hakuna kurudi nyuma. Kijana yote Mtanzania unayejitambua, angalia maisha unayoishi. Angalia maisha unayoishi, sio maisha yako. Angalia sura ulionayo, sio sura yako. Unashindwa kumiliki hata milioni 2 kwenye akaunti yako. Ukiwa na 200,000 tu mtaa mzima unajua kwa nini? Kwa sababu ni mshamba wa fedha, hujui kumiliki fedha. Nini umetengeneza mazingira ya kimaskini. Sisi imekutengeneza mazingira ambayo ya kukupa, yani kukupa vitu ambavyo ni vya bure bure tu na kukuweka mazingira ya hapo hapo chini. Na ndio maana inapokuja elimu mpya kuambia watu elimu mpya, wanakataa. Kwa nini? Ukiwapa ufahamu watu hawa watabadilika. Sasa unataka wafe na ujinga wao. Biblia inasema tafuteni elimu, maana huo ndio uzima wenu. Neno la Mungu linasema, linathibitisha na tunagonga muhuri kwa vinywa vyetu. Tafuteni elimu, msimwache akaenda zake, maana huo ndio uzima wenu. Leo watu wanapewa elimu, unakataa, unakuja kufundisha jinsi ya kuchora miguu ya panzi. Yaani ukishajua kuchora miguu ya panzi, unaenda kumchorea nani kwenye dunia ya sasa hivi? Dunia ambayo ina magari ya kwenda na ya umeme sasa hivi. Dunia ambayo ina kila kitu ni yaani tunazungumza mambo ya nchi ni ya wenda wazimu hii. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hatuna uwezo wa kurudi nyuma. Ndugu zangu, tarehe 24 tutakuwa barabarani. Tunakwenda kwenye maandamano. Tukisema tunakwenda kwa sababu tunapindua nchi. Sisi hatuna serikali tuliyochagua. Na hakuna serikali kwa sasa hivi tunayetambua. Mimi binafsi hakuna serikali ninayotambua. Simtambui huyo Samia na mnamuita Samia, simtambui Mwigulu Nchemba, sitambui baraza la mawaziri, sitambui wabunge kama wakina Babalevo. Namtambuaje Babalevo mimi? Namtambua kama chawa wa Wasafi mimi Babalevo. Ndivyo ninavyomtambua. Kana kadanganya danganya tu pale Kigoma, nini katufanya fanya ujinga ujinga wake, tayari sasa hivi ni mbunge. Nini? Yaani CCM ndivyo wanavyokutengeneza na ndivyo wanataka kutengeneza kizazi cha chawa. Kizazi cha wenda wazimu, kizazi cha vichaa, wakata viuno. Ndio tunataka mazingira haya ndio unataka watu watengeneze. Mpaka watu wanakimbia taifa lao wanakwenda kutafuta ajira nje ya nchi. Kwa nini? Kwa sababu hii ni nchi ambayo ukizungumza unauawa, ukiongea ukweli unakufa. Nini? Kwa sababu ni mfumo ambao umetengeneza CCM. Miaka 60 na wao kazi yao ni kuua, kuchinja na kuua, na wabaki madarakani wao. Na ukiwa kwenye kundi lao ukiwasaliti wanakuua. Humphrey Polepole yuko wapi? Hayupo, hatunaye. Job Ndugai aliyekuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko wapi? Yuko wapi? Haya, huyu mama amekwenda kumzika, ambaye amemzika sijui jana sijui leo ndo anamzika. Huyu mama aliyekuwa waziri wa afya huyu yuko wapi? Kaua watu, kawamaliza wote. Sasa ushahidi ili kumaliza ushahidi, mmalizeni na yeye. Yaani mtu anakuua azidi kubaki kwenye hicho kiti. Angalia jinsi madaraka alivyo matamu. Alafu nataka tarehe 24 tusitoke, tukae tu nyumbani tupumzike. Tusikilizie, tukae tuishi maisha yako naishi. Tunawasajili laini kwenye nchi hii. Tunawauza mahindi kwenye nchi hii. Mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza ndugu zangu. Niwaambie tu jambo moja. Tarehe 24 hakuna kurudi nyuma. Hatuwezi kurudi nyuma kwenye hili taifa, hatuwezi kukubali kawa la wajinga wachache. Hatuwezi kurudi nyuma hata dakika moja. Na mimi niseme tu, tarehe 9 walikaa barabarani wakapigwa na jua. Tunamshukuru Mungu, tutakuwa kwenye mkesha wa usiku. Hakutakuwa na jua. Tena uzuri mmoja tunapenda ni usiku. Inapendeza na tumeipenda na tumeifurahia. Ni usiku. Mimi binafsi natoka mbali, lazima nijihami. Lazima nijihami, ikiwezekana hata petroli nitabeba petroli yangu nitaweka hata kwenye mfuko niondoke nayo. Kwa sababu inawezekana likatokea lote barabarani. Huu mji umeshakuwa wawezi wengi, vibaka ni wengi sana. Mama akatuletea vibaka sasa hivi. Vibaka wanakopoa simu, watu wanakopoa simu. Lazima nitoke nijiandae, lazima nijipange vizuri.
Huko ebo ebo we. Mlifikiria mtanipanda kichwa.
Lazima tutoke. Asanteni. Mimi ni nashukuru sana, lakini pia na ukipanda hapa, kazi yeni hapo hapo tarehe 25 tunatoka. Tarehe 25 haturudi nyuma. Wala tuna ratiba ya kurudi nyuma. Tutakwenda kwenye mkesha. Kama na kwenye mkesha wanatuzuia basi, kama na kwenye mkesha wanatuzuia basi tutatumia njia nyingine ambayo ya kutoka. Kama na kanisani kutuzuia tusiende kanisani kwenye maombi, basi tutaangalia utaratibu mwingine. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Amina, naombeni wanajeshi wangu mtaniwia radhi, nitabidi nimeshuka hapa niweke kwenye tablet ambako huko tutajimwaga kwa masato, kwa sababu tablet inashika betri muda mrefu, mchaji.
Alafu pia sintasumbuka kupigiwa, maana hii natumia simu yangu, so naombeni msitoke, ninaingia ninazima na kuingia dakika hii hii, yani msitoke kabisa hapa. So naishusha alafu napanda tena, lakini naipanda kwenye tablet pia. Naombeni nikipanda kwenye tablet mshare wakina Auntie G wakina nani, ili live tupate kiss chair speaker, chairperson ili aweze kutuongozea live yetu. Pia hawa wote tuliopanda hapa kina Veteran 6 mrudi samanini kwa usumbufu, ni vile simu yangu inaisha chaji and then alafu pia hii usumbufu wa kupigiwa na nini, so nitakuwa naingia kikombe na hatutaki kikombe. Kwa hiyo ni dakika 2 ama 5 and then tunaingia kawaida. So asanteni na nipeni sekunde kadhaa, tunarudi tena. Mungu bariki Tanzania na wanajeshi wamepanda hapa, kaeni kabisa mkao hivyo, maana nitaingia in few minutes. Asante.